Bwire, KTN News, Kisumu.
Na mtazamaji, na eneo la Baragoi Samburu Kaskazini limekuwa na changamoto chungu nzima za kiusalama kutokana na ongezeko la visa vya wizi wa mifugo pamoja na wakazi kuhangaishwa na majangili na haswa katika kipindi cha miaka miwili. Lakini sasa hali inaonekana kuchukua mkondo tofauti na hali ya amani kurejea. Jamii zilizokuwa na uhasama sasa zimeanza kuishi kwa amani bila kuzozana.
The biggest milestone we have done as the people of Baragoi, as the people of Nalengangor and Baragoi, Bendera, and Nachola, and Sirikan, is we have embraced peace as our first priority. The guns which used to roar here in Baragoi have been silenced over the past 1 year. We thank the government of His Excellency the President, William Ruto, for supporting the people of Baragoi in our quest for peace. We thank the communities of Baragoi for hearing our plea of peaceful coexistence. We thank all our partners who have supported us in this journey of peace over the past 1.5 years, which have made this part of the world a little bit quieter. This place used to be the war zone. Guns used to ring here throughout the day, midday, morning, evening. This used to be a battle zone. But over the past 1.5 years, our communities have hearkened to our voice and they have embraced peace.
Kwingineko, shirika la Msalaba Mwekundu limetoa boti 4 ambazo zitatumika kusambaza